Akam Nageni badada afaan Kiswahili mbeta
Dassa. Dhageeni badhaadha. Swahili guddoo hin beeku.
mbele imbe kabisa, hata ile kidogo.
Kabisa.
Usiende ndugu, nenda pale. Jina yako ni nani? Muulize jina yake ni nani?
Maqaan kee eenyu jedhan?
Haki ya Iba.
Iba.
Eh.
Aya, muulize Iba anataka kuwa Muislamu ama ako na swali?
Islaanuu feeta jedhan.
Silaanu fedha.
Aya, anataka kuwa Muislamu.
Eh.
Aya, mwambie atarudia haya maneno ndugu.
Waan si jedhan jettan.
Aya, mpe maiki arudie maneno yangu.
Waan an jedhe jedhe.
Aya, Bismi
Aye. Bismi Allahi Rahman Rahim.
Rahman Rahim. Ash hadu an la ilaha illa Allah wa
Ash hadu an la ilaha illallah wa
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Tayari amekuwa Muislamu. Mwambie tayari amekuwa Muislamu.
Kam yaa Islaam tafan Islaam.
Nani anajua kutafsiri na Kiborana? Anaweza tafsiri shahada na Kiborana? Unajua? Unajua kutafsiri na Kiswahili na Kiborana? Nani anaweza tafsiri shahada na Kiborana? Hakuna. Kutoka Kiarabu kwenda Kiborana hakuna. Asharudia na sawa. Sasa utamwambia na Kiborana, sawa? Nasema na Kiswahili na wewe mwambie na Kiborana, sawa? Sema nashuhudia, mwambie aseme nashuhudia.
Ashuhudia.
Ah, bas nashuhudia
Nashuhudia
ya kwamba
na kwamba
hapana
hapana
Mola
Mola
apasaye kuabudiwa
apasaye kuabudia kwa
kwa haki ila Mungu mmoja,
haki ila Mungu mmoja, Allah.
Allah, Na nashuhudia
Nashuhudia na kwamba
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, na nashuhudia ya kwamba Yesu ni mtume wa Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mungu, na nashuhudia na kwamba Yesu mtume wa Mungu.
Haya, tayari umeshakuwa Muislamu. Mwambie namchagulia jina, angependa jina gani? Muhammad, Muhammad, Said.
Maqaa kee filadheedha.
Ungependa jina gani?
Idi Muhammad kan feetadha.
Mwambie achague jina moja la Kiislamu, angependa jina gani?
Idi.
Naam, Idi.
Idi.
Haya, amechagua jina Idi. Amir, si sawa hiyo? Tayari amechagua jina Idi. Naam. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika. Waislamu wangapi wamefika? Ndugu yetu ameingia katika Uislamu. Kama kuna mtu ana kofia amvishe ndugu yetu akuwe smart, au sio? Hebu nione Waislamu tena wangapi? Najua saumu kali. Hebu tukunje ngumi kidogo, kohoa kidogo. Ah. Takbir! Ai, bado bado. Takbir! Ah, hiyo sawa kabisa. Tayari ndugu yetu amekuwa Muislamu. Nani atamvisha kofia? Naam, Amiri, ama unasemaje? Kama kuna mtu atamvisha kofia. Hebu nione tena Waislamu wangapi? Waislamu wangapi? Mashallah. Tuko eh? Tuko, mashallah. Haya. Amiri sawa, njoo pande hii kidogo. Haya. Hebu muulize kabla hajasilimu alikuwa dini gani? Muulize, mashallah. Takbir. Allah walipe janna wote ambao wamejitolelea kumvisha ndugu yetu kofia na kilemba smart kabisa. Kama vile wamefunga, Mwenyezi Mungu awatakabalie saumu zao. Semeni amin. Ndugu, nataka umuulize kabla hajakuwa Muislamu alikuwa dini gani?
Waan jedhan
Wacha tupatie mzee. Mzee njoo kidogo.
Mzee nenda pale.
Mzee kuja dakika moja muulize.
Muulize kabla hajakuwa Muislamu alikuwa dini gani? Mashallah. Haya. Naam, muulize kabla hajakuwa Muislamu alikuwa dini gani? Mkristo ama kanisa gani ama dini gani? Tumia tu mic.
Anasema kuna kanisa ingine ya Kibora inaitwa Wakefadha.
Wakifadha. Haya.
So sasa hiyo ni branch ingine tu ya Wakristo.
Ya Wakristo. Kwa hivyo kwa ufupi alikuwa ni Mkristo. Mwambie sana, mwambie karibu sana katika Uislamu,
Hana dini ingine. Dhiyaadheedha Islaamadiit.
na mwambie Waislamu wote ni ndugu.
Ammallee Islaamadiin cuftii beekta obboleeyyan tatteetii jedhan.
Mwambie Waislamu wote wamemkaribisha. Hebu mkono wangapi wamemkaribisha?
Warri Islaama kun cuftii si karibishaa jedhan.
Hao Waislamu wote ni ndugu zako,
Warri kun cuftii kan Islaama kun cuftii obboleeyyan tatteetii jedhan.
wala usiogope.
Waan tokkollee sodaatinii jedhan.
Ukiwa na shida yoyote, nenda mfuate Muislamu mwenzako, ni ndugu yako, mwambie tatizo lako, atakusaidia.
Hojii rakkoolee qabaateellee waan tokkollee sodaatini warri Islaama nam Islaama gadi fe'e dhiba kana qaba jedhi itti deeffate sun qarqaaranii jedhan deemini.
Mwambie pia Uislamu sio kuingia tu, Uislamu inahitaji jitihada ya kusoma na mengine.
Islaamadillee duuba maqucallaani hojii guddoo feeti. Jitihada tolchitee wa baratee wa soomtee duuba amali itti falate duuba soomtaan.
Na mwambie tuko katika mwezi wa Ramadhani, ataanza kufunga polepole
Amnu ji Ramadhaani keessa ji sooma dhageessanii laalum si barsiisanii hidhataa jedha naftii kanaallee.
inshallah. Mwambie tumemkaribisha
Yasi karibishanii
kutoka leo anaitwa Idi.
kutoka arraati dhiitii jedhanii gad dhiyaadhe jedhan.
Ile jina ya Kikristo tunafuta.
Ka Kiristoo kan kaandoo kennaa jedhan.
Takbir! Haya, nione Waislamu wangapi wamefika. Sawa kabisa, asante mzee. Haya, na ndugu zetu wa Kristo, marafiki zetu, Wakristo ni marafiki, bado hawajakuwa cheo, ni undugu tu wa kibinadamu. Hebu nione Waislamu wangapi tena wamefika. Waislamu mkono juu, Waislamu mkono juu.
Sheikh, kidogo.
Naam.
Tunaomba mzee wetu ameingia kuwa Muislamu, tunashukuru, na baadhi ya sisi wale tuko hapa Waislamu na tumewakaribisha na kitambaa na kofia.
Kabisa, alhamdulillah. Naam. Naam. Na kofia.
At least tafadhali kidogo, hebu mrusheni mkono kidogo kwa tafadhali, kwa hii jina ya Waislamu, na mwezi huu ni mwezi wa Ramadhani, na ambaye pengine anaweza kuenda kufunga at least kidogo, hebu rusheni kama 50, 20, kitu kama hiyo.
Tumkaribishe katika Uislamu. Mashallah. Yaani kwa ufupi, yani mumkaribishe, nunulia yeye maji kidogo inshallah.
Asanteni. Mashaallah, mashaallah.
Barakallahu fikum.
Barakallahu fikum.
Mashallah, mashallah.
Barakallahu fikum.
Haya, Masai, sova. Ayayaya. Tunasema engai nabo. Si ni kweli Masai? Tunasemaga engai?
Kainabo.
Engai nabo ya kwamba Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Moja tu. Hebu salimia mwalimu wangu hapa. Anaitwa Abubakar Koech Arab Kingisa.
Leteni mgeni kiti ya maswali sasa.
Karibisha Masai, karibisha Masai.
Masai ero. Sawa.
Karibisha tu.
Sema na ndoi.
Mwambie akae chini.
Kaa chini kidogo dakika moja mwalimu akupatie zawadi.
Mwalimu akupatie zawadi. Sawa. Alafu
Naomba kiti moja mwalimu akae hapa.
huyu rafiki yetu ndugu yetu ameingia katika Uislamu, hebu apewe kiti tafadhali.
Kiti.
Huyu sasa anakuwa VIP, very, sio VIP, VIM, very important Muslim.
Import.
Takbir.
Allahu mwalimu karibu nitoe machozi mashallah.
Amekuwa Muislamu. Wallahi mashallah. Alafu ndugu yetu kando na kumkaribisha amepata maji, na asikose, ajitolelee Muislamu, amchukue aende amsomeshe mapale kidogo msikitini, amfundishe kuswali na wengine.
Msimu Ramadhani.
Mpe Masai. Masai, sova.
Eba.
Asante sana Masai.
Oi.
Wewe ni Mkristo? Oh, mimi naitwa Saidi. Na wewe unaitwa nani?
Nami naitwa Gosianga.
Koshianga, asanti sana.
Eh. Hai.
Koshianga, mimi ni Muislamu na wewe dini yako?
Oh, mimi ni Mkristo.
Ala, wewe ni Mkristo, na si kwa ubaya.
Eh.
Wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Eh. Ah, Lutheran. Lutheran.
Jerusalem.
Eh.
Haya, asanti sana.
Hai.
Masai, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Oi. Nini?
Uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Sina neno.
Hauna neno.
Ah.
Haya, Masai, umeshawahi ona kitabu ya Qur'ani?
Oi. Sijawahi.
Haya, hujawahi ona?
Ah.
Mwalimu, hebu muoneshe kwanza Qur'ani. Masai, hiyo ndio Qur'ani. Ni mzuri ama si mzuri? Imeandikwa vizuri.
Ni mzuri.
Asante. Na umesema dini yako dini gani? Hebu sikia Qur'ani vile inakwambia. Mwalimu, 5:82 maskani yetu. 5:82
5:82 Al-Karim inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Qur'ani, na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu
inasemaje? Na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
sisi ni Wakristo. Mpe Masai. Masai, kumbe Muislamu na Mkristo wao ni kina nani?
Oi. Marafiki.
Asante. Kwa hivyo wewe ni rafiki yangu, si ni kweli?
Eh, mimi rafiki yako.
Kuna mtu anaitwa Yesu, unamjua?
Eh.
Unamfuata?
Ndio namfuata.
Unamfuata kabisa Yesu.
Eh.
Yesu alikuwa akiingia kanisani?
Yesu alikuwa ni mtume aliyetumwa na Mungu.
Asanti kabisa. Hata Waislamu tunasema ya kwamba Yesu alikuwa ni mtume, sawa?
Ah. Eh.
Lakini je, wewe unamfuata vizuri? Alikuwa akiingia kanisani ama msikitini?
Alikuwa anakaa msikitini.
Haya, alikuwa anakaa msikitini.
Eh.
Na mtu akikaa msikitini anakuwa dini gani? Masai, takbir. Na kama Yesu alikuwa akiingia msikitini anakuwa Muislamu, si ni kweli?
Ni kweli.
Haya, Yesu anasema hivi mwalimu, Mathayo 11:29. Yaani leo Mungu anatufanyia wepesi kabisa.
Mathayo 11:29.
Dawa inaenda nywe, amekuja amesilimu mmoja, Masai naye amekuja, anajua Yesu alikuwa ni Muislamu. Takbir!
Allahu Akbar.
Kazi inakuwa nyepesi. Twende mwalimu.
Yesu akajibu akasema,
11:29 Mathayo.
jitieni nira yangu,
Masai, Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifundishe kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole.
mjifundishe kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe Masai. Masai, Yesu anasema tujifundishe kwa nani?
Oi. Kwake.
Kwake, si ni kweli?
Ndio.
Ina maana kama Yesu aliingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
Msikitini.
Msikitini. Very good. Na tukiingia msikitini tutakuwa dini gani?
Muislamu.
Ina maana Yesu anataka tuwe kina nani?
Waislamu.
Unaonaje umfuate Yesu upate uzima wa milele uwe Muislamu? Wasemaje?
Iko sawa?
Uko tayari kuwa Muislamu? Takbir! Uko tayari kuwa Muislamu? Masai, uko tayari?
Eh, niko tayari lakini nataka unifundishe Kiislamu nijue mzuri.
Unataka nikufundishe Uislamu ujue vizuri, si ni kweli?
Eh, eh.
Nataka nikufundishe na mafundisho ya Bwana Yesu, sawa?
Eh.
Yesu amesema tujifundishe kwa nani? Kwake, si ni kweli?
Kwake, kwake.
Ukiona mtu amevaa mavazi kama haya, anakuwa dini gani?
Ah. Muislamu.
Mtu akivaa kanzu anakuwa Muislamu, si ni kweli? Je, Yesu tuvae mavazi gani?
Eh.
Mwalimu, kitabu cha Luka 3:11.
3:11 inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Bibi, inasema 3:11.
Biblia.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, mwenye kanzu mbili mpe Masai.
mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na kanzu.
Masai, Yesu anasema ukiwa na kanzu ngapi?
Oi.
Na tumekubaliana kanzu ni mavazi gani?
Mbili.
Hii nimevaa, si ni kweli? Yesu anasema nikiwa na ngapi?
Na mbili.
Nipatie Masai ngapi?
Moja.
Na Masai akivaa watu watasema Masai amekuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo bado Yesu anataka uwe nani?
Muislamu.
Mwalimu, Qur'ani 3:19, alafu nikukaribishie Ustadh Abubakar. 3:19
3:19 Al-Karim inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Uislamu.
inasemaje? Naam, bila shaka dini ya haki ni dini gani? Mpe Masai. Masai, Qur'ani inasema, Mungu anasema bila shaka, bila dini ya haki, sawa?
Oi. Bila shaka.
Mbele ya Mungu ni dini gani?
Muislamu.
Uislamu, si ni kweli? Haya, andiko la muhimu la mwisho mwalimu, Qur'ani 2:138. Tunamfundisha Uislamu polepole tu. 138.
Inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Mpe Masai. Masai, kumbe Uislamu ni dini ambayo Mungu amefanya nini?
Amepamba.
Ametupamba. Sawa. Mungu anaweza pamba kitu kibaya?
Hawezi.
Kwa hivyo kama Mungu amepamba Uislamu, ina maana dini ya Uislamu ni dini Asante, endelea mwalimu.
Dini nzuri.
Basi na nyinyi kuweni Waislamu.
Basi mpe Masai. Masai, Mungu anasema basi kwenda nyinyi kina nani?
Waislamu.
Masai, mimi tayari ni nani?
Muislamu.
Amebaki nani?
Masai.
Unasemaje? Mungu anasema we nani?
Muislamu.
Unasemaje we Muislamu? Ni Mungu sio mimi.
Hivyo.
Uko tayari kuwa Muislamu? Takbir! Ustadh Abubakar, Ustadh Abubakar ndio chukue thawabu hizo. Lakini kwanza hebu hawa akina dada.
Kwanza kabisa tunaomba kina dada, kama mwezi kustahimili kwa kwenye muhadhara wa Kiislamu, mnaondoka tu polepole. Hatutaki mtupe maneno kule nje. Tafadhali, kama unaona huwezi kusimama hapo, fanya shughuli yako, nakuomba. Tunakuomba tu kama huwezi, tafadhali. Masai, mwalimu amekufundisha.
Ndio.
Unaona bana, eh? Mwalimu amekufundisha, na katika mwalimu kukufundisha amekueleza. Unaona eh? Yaani ukikaa hapo unyamaze, si kupiga kelele, ndio nataka kuelezea. Masai, mwalimu amekufundisha. Unaona eh? Huyu anataka kusilimu, wale wanamtia shubha, wanasema wao usisilimu, usifanye nini kidogo, unaona eh? Na hakuna watu wamewaandikia barua. Sasa Masai, mwalimu wangu amekufundisha, amekuonesha Yesu alikuwa Muislamu, aliingia katika msikiti. Sawa sawa Masai. Sasa hebu angalia Yesu alivyokuwa akiabudu Mungu, mpatie huyo. 26:39 Mathayo 36.
26 36 Mathayo Mtakatifu.
Ndio.
Masai anasema
Hebu mpe Masai ukitafuta. Masai, wewe unafanya biashara hapa katika mji wa Isiolo, si ni kweli?
We.
Waislamu wananunua bidhaa yako ama wanunui?
Wananunua.
Mnaishi na Waislamu vizuri ama uishi na Waislamu vizuri?
Tunaishi pamoja.
Sinaona ni watu wenye amani.
Watu wako na amani.
Ndio kwa maana wanakukaribisha uwe ndugu yao. Ukiwa Muislamu unakuwa ndugu, hebu mpatie mic. Soma.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Ndio.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndio. Hata Ndio.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndio. Na kufanyaje? Ndio.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ndio. Maliza.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndio.
Yesu Yesu akaendelea mbele kidogo,
Ndio. Masai, angalia, Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake katika bustani moja inaitwa Getsemani, akawaambia ketini hapa niende nikaombe. Yesu akaenda mbele kidogo, teremka,
akaanguka kifulifuli.
Akaanguka kifulifuli. Hebu muoneshe Masai. Masai,
Masai pale akaanguka kifulifuli, akaomba akisema,
ndio. Mpe maiki. Masai, Yesu alipokuwa anamwomba Mungu, kichwa anaelekeza wapi?
Chini.
Watu gani wakimwomba Mungu wanaelekeza kichwa chini?
Ala inasumbua kidogo.
Muislamu tu.
Uislamu. Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu, inabidi ufanye kama alivyofanya Yesu, utakuwa nani?
Muislamu.
Na wewe umesema uko tayari kuwa nani?
Muislamu.
Sasa kwa Muislamu haikuhitaji wewe kuingizwa kwenye maji. Unaona eh? Kule kwetu sehemu za Nyanza watu wanang'olewa meno sita, ati maana yake kumkubali Yesu. Wengine nao wanatobolewa jicho moja kule sehemu za Uganda ati kumkubali Yesu. Sasa kwa Muislamu ni kukubali kwa moyo wako. Kukubali kwa nini?
Moyo wangu.
Sema bismillah. Hapo unajua bana. Sema bismillah. Bismillahi Rahmani. Rudia tu Rahmani Rahim.
Mani.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Rasulu Lahi.
Ashhadu Muhammad Samo Rasulu Lahi.
Waislamu takbir. Waislamu, kama saumu imekuwa kali mseme tukafungue pale kwa hoteli jamani. Waislamu takbir. Ah, bwana sijasikia Waislamu. Waislamu takbir. Masai ameingia katika Uislamu. Waislamu. Utarudia maneno haya kwa Kiswahili Masai, ili wale kina mama ukitoka pale nje wasikwambie ulidanganywa. Wasema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo,
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja Allah.
tamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Allah.
Ngainabo.
Kainabu.
Nakiri kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nakiri kwa moyo ya kwamba Muhammad mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana.
Na Isa, yani Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Alafu Isa Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Masai, katika jina za Kiislamu kuna majina mazuri. Kuna Ali, Hassan, Hussein, Muhammad, Yusuf, Ibrahim. Jina gani tena Waislamu namchagulia bana? Ramadhan, hii ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwingine amechagua Idi. Wewe unapenda gani mzee wangu? Masai, unapenda gani? Wacha chague mwenyewe Waislamu. Waislamu wacha chague mwenyewe tafadhalini. Wacha chague mwenyewe.
Anasema nimpe.
Mpatie, wacha tumpatie jina.
Haya, mpe.
Au unasemaje? Au unasemaje Saidi?
Sawa kabisa.
Qur'ani sura ya pili aya 183.
Qur'ani 283 inasema hivi
Ndiyo. Inasemaje mwanangu? Namuona kuhani ashafika Hamisi, teremka.
ashafika kuhani mkuu wa muungano
Au lazima tufufue tu, Ndiyo.
lazima hiyo. Inasema hivi, enyi mlioamini mmelazimishwa kufunga saumu.
Enyi mliamini. Enda 85, 185 hapo.
Mwezi huo mlioambiwa mfunge
Mwezi huu ambao kwamba mliambiwa mfunge wa nini?
ni mwezi wa Ramadhani.
Mpe. Wewe utaitwa Ramadhan, mwezi mtukufu.
Asante.
Takbiru Waislamu. Waislamu tunataka kuona Waislamu wenye mahaba na Uislamu wao. Kofia yako nilinunua shilingi 500, 1000, mvalishe ndugu yako. Kama una haraka nikupe zawadi. Sasa kwa maana kunaona Wameru ukipata zawadi unakuwa nzuri. Saidi, mkaribishe nimpe zawadi.
Marame gura tere
Hebu acha nimsalimie huyu, naona kidogo huyo. Ndugu yangu jambo. Habari. Tusalimiane sisi watu wa Mungu bana. Wewe Muislamu? Mashaallah. Hebu tumesema Waislamu wangapi mkono juu? Tuweke mkono chini inshallah. Wakristo wa kweli, Wakristo unajua Wakristo wako lakini si wale wa kweli. Masai.
Masai ananiambia hana shida na Uislamu, nyumbani ndio itakuwa na shida akiingia na kofia na nini.
Ndiyo.
Amenielezea.
Ni vizuri. Ni vizuri. Sasa Masai, tuonane kabla ya kwenda kufuturu, tuonane tuzungumze mambo mawili baada ya mkutano tafadhali. Unajua mimi najua umependa Uislamu na Mungu akujalie akufungulie kifo chako wewe Muislamu. Sawa sawa, eh? Hebu tumesema Wakristo wangapi? Jamani, kama wewe Mkristo nyosha mkono. Wakristo walisha Isiolo. Mkristo ndugu yangu? Mkristo? Muislamu. Hebu tena Waislamu mkono juu. Asante sana. Wakristo wangapi? Yuko wapi? Mbona sioni Mkristo hata mmoja?
Anainua mkono hapo nyuma tu.
Oh. Sijamuona bana. Ndugu yangu, habari yako?
Kama sana.
Unaitwa nani?
Patrick Kimaro.
Patrick Kimaru. Unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Hakuna, lakini mimi ni Mkristo, lakini sishiriki na kanisa la kudanganywa tu.
Oh, kumbe kanisani kuna uongo.
Sasa umeona kanisa inapatiwa 20 bilioni, unaenda kutafutia watu moyo ama ni pesa unatafuta? Huyu ya Edward Moi, na ndio tunaamini eti ni kanisa ya maana.
Mzee amesema kitu kizuri, yaani makanisa yanapewa 20 million. Amesema jambo la maana sana mzee. Karibu sana katika mahubiri yetu uweze kusikiza, eh? Sawa sawa. Kwa hivyo namrudisha mwalimu wangu Saidi, kwa maana leo naona kidogo ndio yupo kwenye mji. Hawezi kuendelea kidogo. Sheikh Saidi, karibu. Leo siku yako leo.
Haya, hebu nione Waislamu tena wangapi? Tulikuwa tunasema ama somo leo ilikuwa Yesu si Mungu. Mwalimu, tuendelee na maandiko. Kama Yesu si Mungu, yeye ni nani? Nisomee katika kitabu cha Yohana 20:17.
Inasema 20:17 Yohana. Ikawa 20:17.
20:17 Inasemaje?
Yesu akamwambia usinishike,
Yesu akamwambia usinishike,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Kwa hivyo Yesu anasema ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu. Sasa swali tunajiuliza kwa wale wanasema Yesu ni Mungu, ikiwa Yesu ni Mungu, tunaambiwa Yesu ako na baba. Kama Yesu ni Mungu, huyu baba yake naye atakuwa ni nani? Namba 1. Namba 2, tunaambiwa Yesu ako na mandugu. Ikiwa Yesu ni Mungu, hawa ndugu zake naye watakuwa ni kina nani? Ndio Yesu anamalizia akisema ninapaa kwenda kwa baba, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Je, Mungu anaweza kuwa mwanadamu? Mashallah, Waislamu mkono juu. Mashallah, mbarikiwe kabisa. Pande ningependa kuona Waislamu. Waislamu, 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 Waislamu. Mashallah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Vipi bro? Habari ya leo? Unaitwa nani? Nicholas. Nicholas, wewe ni Muislamu ama Mkristo? Uko ubaya. Mwalimu, nifungulie pale katika Petero, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
Petro wa kwanza 4:16 nasema, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya.
inasemaje? Ehe, kumbe Mungu anasema kama wewe ni Mkristo usione nini? Usione haya, si ni kweli? Naomba tafadhali uje tusalimiane. Kuna aya nataka tusome hapa pamoja. Ehe, nakusikiza. Uko sawa kabisa? Haya, hakuna shida. Sikiliza tu maandiko basi hapo. Naam, pole pole tutapata mwingine tusilimishe, twende naye msikitini. Semeni insha Allah.
Inshallah.
Haya, mwalimu, tunaendelea, soma aya
Qur'ani sura ya pili aya 255.
255.
Shafika mwalimu hapo.
Ndugu, habari gani? Mwenye kuuza vinyasa, habari ya leo? Amani ya Mungu pamoja nawe. Hivyo hivyo pole pole, hata mkiringa. Twende mwalimu.